Sisi watu wa Singida tumejipanga kikamilifu kuhakikisha na sisi tunachangia katika safari hii ya kufanya mageuzi na mapinduzi ya kilimo hapa nchini kwetu. Kama mkoa tumewiwa, tumejipanga, tumeona na sisi tuhakikishe tunachangia katika maendeleo ya zao la alizeti hapa Tanzania. Ni kweli ardhi tunayo, watu tunao, lakini hatuwezi kufanya vizuri kama hatutokuwa na mikakati thabiti inayopangika, inayotekelezeka ili kuweza kutekeleza zao hili la alizeti katika mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri, sisi kama mkoa tunajua ili tuweze kuleta mageuzi katika zao hili la alizeti, kwanza tunahitaji ardhi. Tumeitambua ardhi tulionayo, tumejipanga vizuri, tunajua ardhi ambayo wanayo wananchi wa kawaida kwa maana wakulima, ardhi ambayo itakuwa kwa ajili ya block farming, kuna ardhi pia itakuwa kwa ajili ya mashamba makubwa, kuna mashamba ya AMCOS. Tumejumlisha ardhi yote, tunayo hakika mwaka huu mkakati wetu ni kulima zaidi ya ekari 634,000. Tunayo hakika mbegu bora na tukilima kwa wakati, na kwa sababu pia umetusaidia kwa wagani wote wa mkoa huu ambao sasa wote wana pikipiki 163, ambao maana yake watafanya kazi kubwa ya kwenda kuwasimamia na kuelekeza wakulima wetu ili tuweze kufanya kilimo bora na ambacho kutaweka sayansi ndani yake. Lakini zaidi ya hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa kazi kubwa hiyo mliyofanya kama serikali na amefanya Rais kupunguza bei ya mbolea, kutupa mbolea ya ruzuku, ni matarajio yetu wakulima wetu wengi watatumia mbolea. Kwa hiyo tunayo hakika uzalishaji mwaka huu, Mungu akitusaidia na mvua zikija kwa wakati, utakuwa mkubwa, na hatimaye na sisi kama mkoa tutapunguza lile gap la mafuta mengi yanayoagizwa nje ya nchi kwa ajili ya mafuta ya kula. Nia yetu kama mkoa tunatamani na nadhani tutafanikiwa. Tumeanza safari mwaka huu, tunataka sasa, Mheshimiwa Waziri, habari ya kuagiza mafuta ya kula nchini hiyo tukuondolee mzigo huo, ili Singida iwe ndo sehemu ya mafuta bora ya alizeti kwa ajili ya mkoa, ya nchi yetu. Kwa leo nakukaribisha Mheshimiwa Waziri ili tufanyie kazi ya kuzindua mkakati wetu. Tuko tayari kwa ajili ya kuona maeneo ambayo nadhani tuboreshe zaidi, lakini maeneo ambayo nadhani utaweza kutupima nayo ili tuhakikishe tunaanza hii kazi ya kuzalisha alizeti hapa Tanzania. Sisi kama mkoa tumeamua tunataka uwe mkoa wa alizeti. Tunataka uwe mkoa wa kulima alizeti. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, haina maana kwamba kwa sababu tunaenda kulima alizeti kwa wingi tutaacha na mazao mengine. Kama mkoa tutaendelea kulima mazao kama pamba. Baadhi ya wilaya zetu mbili ni nzuri kwa ajili ya pamba, yako maeneo tutaendelea kulima, lakini pia tutaendelea kulima vitunguu, maharage, mpunga, viazi, vyote haya tutaendelea nayo, lakini tunataka nguvu pamoja na korosho, lakini tunataka kama mkoa nguvu zetu nyingi tuzielekeze kwenye zao moja hili la kimkakati ambao ni zao la alizeti.